Mtazamaji, kanisa la zamani zaidi la Kikatoliki barani Afrika lililoko mjini Malindi limo hatarini, huku wataalamu wa urithi wa kitamaduni wakitahadharisha kuhusu uharibifu unaohusishwa na shughuli za ujenzi zinazoendelezwa na wastawishaji wa kibinafsi karibu na jengo hilo. Kanisa Mtakatifu Francis Xavier lililojengwa mwaka 1542 na mabaharia walioachwa mahali hapo na msafiri Mreno Vasco da Gama linaaminika kuwa ndilo kanisa kongwe zaidi la Kikatoliki kusini mwa jangwa la Sahara. Nyufa zimeanza kudhihirika kwenye kuta zake za kale na kwenye makaburi, huku wataalamu wakilaumu uharibifu wa kimuundo kutokana na miradi mikubwa ya ujenzi inayoendelea karibu na eneo hilo. Wadau wanatoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kulinda eneo hilo dhidi ya uharibifu zaidi na kuhifadhi urithi wake kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Kuna makaburi 42, na wengi wao ambao ziko hapa ni British, na pia kuna two sailors wa Kireno nao pia walizikwa hapa na Vasco da Gama. During the month of December, Catholic wanamkumbuka St Francis kwa yale mazuri aliyotenda. So, wakati wa April ambao ni wakati wa Easter, Wakatoliki wanakuja hapa kuomba, na pia wakati mwezi wa Disemba wanakuja hapa kuomba.